Hapa ndio chanzo cha maji cha mradi wa shilingi bilioni 2.9. Hii ni tawi mojawapo la mto Wona. Kuja na gari hapa shida sana. Kwa hiyo tumeanzia mbali karibu kilomita 3 na kadhalika kutembea kuja hapa. Mkandarasi amesaini mkataba mwanzoni mwa mwaka huu. Na mpaka sasa hivi kazi aliyofanya ni hii hapa. Kagusagusa kidogo, kaweka mifuko kwenye site, hakuna mtu anayefanya kazi. Kwa hiyo wakati tunapoongea na wananchi na kusema kwamba serikali imetenga hela bilioni 10 kwa ajili ya miradi ya maji Rombo, huyo aliyepewa mradi huu na RUWASA tangu mwaka huu uanze ameweka mkataba, amesaini mkataba, kazi aliyofanya ni hii hapa tu. Sasa nadhani kwa vile hapa ni pagumu sana kufika, inakuwa rahisi kuficha mapungufu haya. Sasa sisi tumekuja tumeona, nadhani RUWASA inabidi ijiangalie upya kwa sababu ndio msimamizi wa mradi huu. Rombo tatizo kubwa ni maji. Tatizo namba 1 la Rombo ni maji. Tatizo namba 2 la Rombo ni maji. Tatizo namba 3 la Rombo ni maji. Sasa mtu anayechezea mradi wa maji kama hivi, sielewi ana madhumuni gani hasa, anataka wananchi wa Rombo wawe na taswira gani kwa serikali. Wanamhujumu Mheshimiwa Aweso ambaye ni waziri mchapakazi sana, lakini tamwalika naye aje aone huku. 2.9 bilioni tungepata maji lita laki ngapi? Laki
Lita milioni 4 kwa siku.
milioni 4 kwa siku. Ingepunguza sana tatizo la maji Rombo. Kwa hiyo tutaendelea kukagua huku na tutayasema haya. Nadhani RUWASA inatia shaka usimamizi wake wa miradi ya maji. Sijui huko kwingine tunaona miradi wanasema inaenda vizuri. Rombo hali ni mbaya, kwa sababu siku zote nikiamini kwamba wameshaanza kuweka mabomba, hawajaanza kufanya chochote zaidi tu ya kusafisha eneo hili. Na leo ni siku ya kazi, hakuna msimamizi, hakuna mtu yote hapa. Kwa kweli haitii moyo kabisa. Mimi ningeomba mtendaji mkuu wa RUWASA aje mwenyewe aangalie nini kinaendelea hapa. Sasa tunajiuliza, huyu kapewa mradi hapa, mkandarasi kapewa na Njoro tu. Sasa kama uwezo wake ni mdogo, kwa nini apewe miradi miwili katika wilaya moja? Vilele vya mlima Kilimanjaro viko Rombo. Maji haya chanzo chake ni mlima Kilimanjaro juu huko, chanzo chake ni Rombo huko, na wilaya ya Rombo ndio haina maji. Kwa hiyo mimi nafikiria RUWASA ijitizame, isimamie mkandarasi aanze kazi mara moja, vinginevyo tutahisi kwamba wanamhujumu waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Aweso ambaye kila mtu anajua ni mchapakazi, anazunguka kila mahali kusimamia miradi, lakini huu mradi ni sifuri. Na hasira kidogo, basi tuishie hapo, kwa sababu sijui sisi tunawaeleza nini wananchi. Nashukuru kwamba nimekuja kwenye ziara ya kibunge kuja kuona kwa macho yangu mwenyewe kinachoendelea hapa. Natumaini mtendaji wa RUWASA atakuja na nitarudi tena mapema kuja kuangalia nini kinaendelea hapa. Ikishindikana nitamwomba Mheshimiwa Aweso avunje mkataba, tutafute mtu anaweza kufanya kazi hapa, kwa sababu hela si tatizo. Nachojua Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan swala la maji alisema hata alifanyia lele mama, na Rombo ipata bilioni 10, na sisi tunaambia wananchi kila siku kuna bilioni 10 zimekuja Rombo. Rombo tumeanzisha mpaka ligi ya kusifu miradi ya maji. Kumbe kinachoendelea ndio hiki hapa. Sasa ni mwezi wa 7 tangu mwaka uanze, 2.9 bilioni, hiki ndicho kinachoendelea. Haikubaliki.